إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu walhadhirun mliohudhuria katika hafla hii ya kuaga ndugu zetu wanaomaliza kidato cha sita katika shule hii ya ufundi ya Tanga, sote kwa pamoja hatuna budi ila kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetukusanya katika mahali hapa na tukaweza kufanikisha suala lililokusudiwa kwa wasaa na kwa amani. Na kubwa zaidi, Allah Tabaraka wa Taala akatupa taufiki ya kuweza kupata fursa ya kupeana nasaha na kukumbushana mambo ya dini yetu. Kwa hakika kuna mambo mengi ndani ya Uislamu ambayo tunatakiwa tukumbushane, tunasihiane, tuelimishane, lakini kila jambo lina wakati wake na mahala pake. Na kwa munasaba huu wa kumaliza masomo kwa vijana wenzetu, ndugu zetu, nitatumia fursa hii na mnasaba huu kuwanasihi wao hasa, na kadhalika kuwanasihi wale watakaobakia, na kuinasihi nafsi yangu pamoja na wazazi na walezi na wengineo katika Waislamu na waliohudhuria katika hafla hii. Ambalo nimekusudia kuhusia au kulizungumzia katika kipindi hiki ni kuhusiana na suala la vijana na changamoto za wakati tulionao, changamoto ambazo zinawaelekea vijana. Kwa hakika ulimwengu tulionao kuna changamoto nyingi sana, kuna mitihani mingi na kuna mambo mengi ambayo Yanambadili mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kimawazo, kifikra, kiitikadi na hata kitabia, kutokana na hali ya kiulimwengu ilivyo. Hasa jambo hili, wahanga wakubwa katika upande huu ni vijana. Mimi sehemu kubwa ambayo nitaigusia katika maelezo yangu haya, nitagusia changamoto ambazo zinamkabili Muislamu au kijana wa Kiislamu katika itikadi na dini kwa ujumla, kwa sababu hiki ndicho kitu ghali kwa Muislamu kuliko kitu chochote. Muislamu kufilisika na kukosa mali au kukosa kazi au kutengwa na jamii na kukosa mambo mbalimbali katika maisha yake, yote hayo ni mepesi kuliko mtu kuvuliwa katika imani yake ya sahihi kupelekwa katika imani potofu. Hasara yake ni kubwa hapa duniani na kadhalika akhira. Na kwa hakika wakati tulionao, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliutabiri wakati huu kuwa ni wakati wa fitna na ni wakati wa changamoto katika upande wa dini. Katika hadithi sahihi iliyopokewa kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallama alithubutu kusema kwamba ju'ilat, asema inna hadhihi ummatukum, au asema sallallahu alaihi wasallam, umejaliwa umma huu salama yake iko mwanzoni mwake, ju'ilat afiyatuha fi awwaliha wa sayusibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha. Asema salama ya umma huu imewekwa mwanzoni mwake na mwishoni mwake umma utapatwa na balaa na mitihani na misukosuko na mambo ambayo nyinyi mtayaona kuwa ni mageni, hayapo katika dini. Haya ameyasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akajalia kwamba mwanzo wa umma huu ni salama, hasa katika zile karne tatu bora, karne aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, kadhalika katika karne ya wanafunzi wa masahaba na karne ya wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, yani karne ya masahaba na karne ya tabi'in na karne ya atba'u tabi'in. Kulikuwa na salama katika dini, hasa ukilinganisha na hali ya wakati wa sasa. Na huku mwishoni Mtume sallallahu alaihi wasallam akajalia kwamba, akazungumza kwamba kutakuwa na misukosuko mingi, mambo mengi ya kumkwaza mtu na kumkinga kufika katika usawa. Balaa na fitan zitakithiri katika wakati huo. Hali ikiwa namna hiyo, basi tuna haja na umuhimu wa kujua namna gani tutakabiliana na changamoto hizo. Hivi sasa katika ulimwengu kumekuwa na fikra nyingi, na zote zinalingania au zinajinasibisha na Uislamu. Nyingi katika hizo zinajinasibisha na Uislamu. Walinganizi wake wanasimama na kuwalingania watu katika Uislamu kwa jina la Uislamu, na watu wanaonyesha kwamba wana ghera, wana mapenzi, wana hamasa na Uislamu. Kwa hiyo mtu asiyefahamu anajikuta anachanganyikiwa, hajui mkweli ni yupi, kwa sababu kila mmoja anazungumza kwa maslahi ya Uislamu na Waislamu, lakini wazungumzaji hao utawaona maneno yao yanapingana. Huyu aona kwamba hili la kutangulizwa na hili la kucheleweshwa, na mwingine lile la kucheleweshwa aona kwamba ndio jambo la kutangulizwa, na mwingine aona hili ndio lenye maslahi na Waislamu, hili halina. Almuhimu kwamba wazungumzaji wamekuwa ni wengi na hali ya ubabaishaji imejitokeza. Waislamu wako katika kuchanganyikiwa, hawajui waelekee wapi, na wengine wakafikia kusema wazi, mashekhe mwatuchanganya, mashekhe mwatusumbua, mwatuchanganya, unganeni viongozi ili mtoe kauli moja. Yote haya inatupa sura halisi ya kwamba yale aliyotabiri Mtume sallallahu alaihi wasallama yametokea na yanatokea na yataendelea kutokea, kwamba wakati tuliokuwa nao ni wakati wa mitihani na misukosuko katika upande wa dini. Sasa kwa muda huu mchache nitajaribu kutoa mwongozo katika hili kwamba Waislamu tunatakiwa, hasa vijana, tunatakiwa tufanye nini ili kuweza kukabiliana na hali kama hizi, kwa wanafunzi wanaomaliza masomo na kwa wale ambao bado wako kwenye masomo yao na wengineo miongoni mwa Waislamu ambao wanasikiliza hotuba hii. Jambo la kwanza ambalo nalihusia, kwanza tuwe wa kweli katika dini yetu. Tutakapokuwa tumesimama katika ukweli wa kuitafuta haki na kumjua Allah tabaraka wa taala na kumjua mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yake na kuijua dini, tukiwa na ukweli katika hilo, basi Allah tabaraka wa taala atatuongoza katika njia ya sawasawa, kama anavyosema subhanahu wa ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, wa inna Allaha lama'al muhsinin. Na wale waliojipinda kwa ajili yetu sisi, yani wakaonyesha ukweli wa kutafuta haki, wakaonyesha ukweli wa kufika kwenye usawa, sisi tutawaongoza wao katika njia zetu. Na hakika Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na wenye kufanya wema, wenye kufanya ihsan. Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wao kwa kuwapa msaada na kuwanusuru na kuwaongoza katika njia ya haki. Kwa hiyo jambo la kwanza, iwe tuna dhamira ya kweli ya kujua, ya kuifikia haki. Dhamira ya kweli iwepo, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mjuzi wa yaliyomo ndani ya vifua vyetu na nyoyo zetu. Kwa hiyo akiufahamu ule ukweli wetu na ile juhudi yetu ya kutaka kufikia ukweli, basi atatuongoza katika ukweli huo. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo halina budi kwetu ni kujifunza dini yetu, na hapa nitaweka msisitizo kutokana na umuhimu wa nukta hii, ili uweze kuishi kwa amani katika dini yako na uweze kupambana na changamoto zote zinazoelekea kwenye itikadi yako, na ili uweze kupambana na hali za ubabaishaji katika ulimwengu, ni lazima uwe na maarifa ya kutosha kwenye dini yako. Utoe juhudi kabisa ya makusudi ya kujifunza dini, ujue kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an, kuisoma na maana yake, ujue mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna, ujifundishe hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, matamshi yake na maana, Na kile kilichobebwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika ujifundishe misingi ya dini, kwa maana kwamba ujifundishe itikadi sahihi ya Uislamu. Uislamu unakufundisha nini? Jambo gani analitaka Mola wako Allah tabaraka wa taala? Ni jambo gani la wajibu juu yako kumfanyia yeye? Na pia vile vile ujifunze namna gani ya kumwabudu yeye, kwa sababu utasoma utajua kwamba Allah ndiye anastahiki kuabudiwa, lakini anaabudiwa vipi? Pia hili ujifunze namna gani ya kuweza kulitekeleza. Kadhalika unatakiwa ujue namna gani utataamali na viumbe wenzako. Katika hii dunia huishi peke yako, unaishi wewe na wazazi, pengine walezi, ndugu, jamaa na marafiki, majirani, unaishi na wakubwa na wadogo, unaishi na viongozi wako katika mujtamaa unaoishi, viongozi wako wa dini, viongozi wako kiserikali na viongozi mbalimbali. Ni zipi haki zao? Wote hawa tuliowataja, ni zipi haki zao na zina mipaka gani? Haya utajifunza kupitia kwenye Uislamu sahihi, ikiwa wewe umeweka dhamira ya kujifunza. Kwa hiyo unatakiwa Muislamu usome dini yako, dini ambayo itakuongoza namna gani ya kuweza kuishi wewe na namna gani utaweza kukabiliana na upotoshaji wa sampuli mbalimbali ambazo umejitokeza katika ulimwengu. Sisi tufahamu kwamba Uislamu ndio dini ya haki ambayo haina shaka ndani yake, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, kwa hakika dini ya kweli, dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. Kadhalika Allah anasema, waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, yeyote atakayetaka kuufanya usiokuwa Uislamu kuwa ni dini, akaona kwamba kuna dini nyingine pia yafaa kufuatwa, akataka kufanya dini nyingine isiyokuwa Uislamu kuwa ni dini, huyo hatakubaliwa na akhera atakuwa ni miongoni mwa waliopata hasara. Huyo atakuwa amekula hasara duniani na akhera kwa sababu ya kufuata mfumo na dini isiyokuwa ya Uislamu. Hivi ndivyo tunavyofundishwa na Qur'an. Kwa hiyo natilia mkazo tena, kwa kuwa umri wa ujana ni umri wenye thamani, na ndipo mtu anapojenga mustakbali wake, mustakbali wa maisha yake ya kidunia na mustakbali wa maisha yake ya akhira. Kipindi cha ujana tunatakiwa tuutumie ujana wetu vizuri katika kujifunza, kama hivi tulivyotoka katika miji yetu tukaja katika shule hii tukasoma yale yanayohusu mazingira yetu na dunia yetu, tukasoma masomo mbalimbali. Kadhalika tutakiwa tujifunze dini yetu, na hayo hayapingani. Sheria ya Kiislamu haijakataza wewe kujifunza dunia yako, imetoa fursa hiyo, imetoa mwongozo huo. Lakini pia dini ya Kiislamu imekuhimiza wewe kusoma dini ya kuisoma dini yako ili ujue, umjue Mola wako na ujue namna gani utamwabudu. Kwa hiyo kama tunaona kwamba uko umuhimu na ulazima wa kusoma, basi umuhimu wa kusoma dini ni mkubwa zaidi kuliko jambo jingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikia kusema, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, kuitafuta ilmu ni lazima, ni faradhi kwa kila Muislamu, ni faradhi. Wanawachuoni wa Kiislamu wanapoitafsiri hadithi hii wanasema muradi wa elimu Ni ile elimu ya kumjua Allah tabaraka wa taala na namna ya kuweza kumwabudu. Kwa hiyo tuitumie fursa hii ya uhai wetu kujifunza, kama tuliwahi kujifunza wakati tukiwa hapa na kabla ya hapa, basi tufahamu kwamba bado tuna umuhimu wa kuendelea kujifunza baada ya hapa. Kwa wale wenye kuondoka wajue kwamba waweke mazingira ya kujifunza zaidi na zaidi katika dini yao, ili waepukane na kipengele hiki cha ubabaishaji. Lakini pia tufahamu kwamba namna gani utajifunza na kwa nani. Hili ni jambo la msingi. Utajifundisha dini yako wewe kutoka kwa nani? Tumewekewa misingi na kanuni za katika dini, namna ya kuweza kujifunza na kwa kina nani tujifunze. Tutakiwa tuchukue elimu kwa watu wenye utaalamu wa dini, yani kwa maulama, kwa watu ambao wana historia ya kusoma dini, au kwa wanafunzi waliosoma kwa maulama, kwa wanawachuoni wa Kiislamu ambao wana maarifa na uwezo katika jambo la dini. Kwa hiyo usome kwa mtu kwanza mwenye elimu, kwa sababu mtu asiye na elimu hawezi kukufunza. Na pengine utasema nitamjuaje mtu huyu ana elimu? Waulize wenye kujua, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Taka ushauri, waulize zaidi ya mtu mmoja katika wale wanaotegemea na kuwaamini katika dini yako. Waulize ni nani ambaye anastahiki, anafaa, nani ana elimu ya mimi kuweza kujifunza kwake. Hali kadhalika unatakiwa huyo ambaye unajifunza kutoka kwake awe ni mtu ana sifa ya kuwa na msimamo thabiti katika sunna na kuipigania dini ya Mtume, dini ya Allah tabaraka wa taala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, awe katika njia sahihi, kama anavyosema mmoja katika wanafunzi wa masahaba ambaye ni al-Imamu Ibn Sirin rahimahullahu taala aliposema, inna hadha al-ilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Maneno haya ameyataja al-Imamu Muslim katika kitabu chake As-Sahih, katika utangulizi wa kitabu hiki. Anasema hakika hii elimu ni dini, basi tazameni ni kutoka kwa nani mnaichukua dini yenu. Masala ya kusema kwamba wewe soma tu utakwenda kujua huko mbele ya safari, usichague kusoma. Kama ikiwa katika mambo ya kilimwengu hakuna kuchagua, basi katika jambo la dini kuchagua kupo. Ni lazima umchague mtu ambaye ana elimu na mwenye msimamo thabiti wa dini. Haifai kuchukua elimu kwa mtu mpotevu, mtu ambaye haiko thabiti kiitikadi, haiko sawa katika upande wa akhlaq, tabia, haiko sawa katika da'wa yake na maisha yake kwa ujumla. Mtu huyu haitafaa kuchukua elimu ya dini kutoka kwake. Watakiwa ujifunze kwa mtu ambaye yeye yuko sawasawa katika dini yake na msimamo wake na itikadi yake. Kwa maana ya kwamba haitafaa kuchukua elimu kwa watu wa bid'a na wazushi mbalimbali wakiwemo mashia. Haifai kusoma kwao wala kusikiliza maneno yao wala kusoma vitabu vyao, hasa mtu anapokuwa ndiyo yuko kwenye kiwango cha mwanzo cha kutafuta elimu. Kwa hiyo hili kama ni jambo la tambihi nalileta kwenu katika suala la kusoma. Haina maana kwamba tulipokuwa tumehimizwa kusoma basi tujisomee kivyovyote vile tunavyotaka sisi au kama tunavyopenda sisi. Na kadhalika, jiepushe na kutaka kujifunza dini mwenyewe, ukakusanya vitabu vyako vya Kiingereza kwa sababu wajua Kiingereza, ukakusanya vitabu vyako vya lugha ya Kifaransa mathalan kwa sababu wajua Kifaransa, ukakusanya vitabu vya dini vya Kiswahili, ukakusanya vitabu vya Kiarabu kwa sababu wajua Kiarabu, ukajifungia chumbani ukaanza kusoma mwenyewe. Hakuna swala la kusoma mwenyewe.
Suala lililopo ni kujifunza, na hivi ndivyo anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, innamal ilmu bittaallumi, kwa hakika elimu ni kwa kusoma, yani kwa kusomeshwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisomeshwa. Alikuja Jibril akawa anamsomesha Qur'an. Allah anasema kwenye Qur'ani, fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, tutakapokuwa tunaisoma hii Qur'ani fuatishia kusoma kwake. Ikawa Mtume anasomeshwa na anaitikia. Thumma inna alaina bayana, kisha ni juu yetu sisi bayani yake, tutakupa ubainifu, tukubainishie wewe. Kwa hiyo lazima upate mtu wa kukuongoza kwenye kusoma. Masala ya kwamba wewe wajifungia chumbani, ukaweka modem yako kwenye laptop yako, ukaanza kufungua kwenye ma internet, ukawa wajisomea mwenyewe. Haya ni katika mambo ya kimakosa ambayo yanawapotosha vijana wengi, na wakajikuta wamebeba fikra ambazo haziko sawa sawa. Kwa hiyo hili pia nilitahadharisha mitindo ya watu ambao bado hawajapata misingi ya dini, kujifungia vyumbani au kuingia katika kumbi na sehemu mbalimbali, sehemu za internet na sehemu nyinginezo, au katika library mbalimbali za kidini, wakaanza kujisomea vitabu wenyewe bila ya kupata muongozo na irshadat kutoka kwa watu wenye elimu. Jambo hili ni jambo la kimakosa ambalo linazalisha fikra nyingi chafu, na ukawakuta watu wanazungumza katika mambo ya dini bila ya elimu. Na dalili kubwa ni kumuona mtu utakuta azungumza kuhusu dini, lakini anapozungumza aya utakuta anapoisoma Qur'ani anasoma makosa, anasoma hadithi makosa. Nataka mfahamu kwamba kumzulia mtume uongo si lazima useme jambo ambalo hakulisema. Hata kuyatamka maneno aliyosema kinyume na alivyosema yeye pia ni kumzulia uongo. Na pia imethibiti katika hadithi ya Ibn Abbas akisema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qala fil Qur'ani bira'yi falyatabawwa maq'adahu minan nar, yule atakayezungumza kwenye Qur'ani kwa rai yake basi ajichagulie makazi yake motoni. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unataka kuipeleka Qur'ani na dini ya Allah tabaraka wa taala kwa fikra zako na mawazo yako, ujue kwamba unajiingiza katika moto. Kwa hiyo suala la kusoma, ikiwa wataka kuzungumza kwa ajili ya dini, wataka kuzungumza dini, basi hakikisha kwamba umesoma kuhusu dini. Mimi sioni kwamba kama katika ulimwengu wa sasa kama atajitokeza mtu ambaye hakusomea mambo ya udaktari alafu asimama eti kwa sababu amejifungia maktaba akasoma mambo ya kidaktari alafu akawa anawahutubia watu mambo ya kidaktari na kutoa ushauri mbalimbali, ikawa watu waliosoma wamkubali mtu huyo, itakuwa jamii hiyo haijataalamika. Yani ajitokeze mtu hajulikani historia yake ya kusoma hayo mambo ya udaktari, au mtu atoe uelekezaji mathalan katika masala ya ujenzi na hali ya kuwa yeye si muhandisi, hakusoma mambo hayo, hana historia yoyote ya kusoma, akawa anajifanya sasa yeye ndo anasimamia majengo, kujenga magorofa, kujenga barabara, kujenga hiki, kujenga madaraja, na hali ya kuwa kusoma. Sidhani kwamba jamii ya watu wenye uelewa kwamba wanaweza kumkubali mtu huyu awe ndio kiongozi wao katika hilo au awe mshauri katika hilo. Sasa ikiwa katika mambo ya kidunia, katika ujenzi wa mabarabara na madaraja, hatuwezi kuwakubali watu wa sampuli hiyo watuongoze, vipi sisi tunakubali katika dini yetu kuwaweka mbele watu au kuwasikiliza watu ambao hawakusoma dini katika misingi yake? Watu hawa upotoshaji wao ni mkubwa zaidi kuliko kuongoza. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an, kwa hakika Allah haiondoshi ilmu kwa kuinyakua, kwa sababu katika alama za kiyama elimu ya dini itaondolewa. Itafika wakati sasa hakuna elimu, lakini Allah hataiondosha hii elimu kwa kuinyakua. Yantazi'uhu minan nas, ikawa anainyakua kwa watu. Watu wamesoma, asubuhi wakiamka kwenye vifua vyao hamna elimu. La, elimu haitaondoka namna hiyo. Walakin yaqbidhu alilma biqabdhi alulama, Allah ataiondosha elimu kwa kuwaondosha wasomi. Hatta idha lam yabqa alimun au hatta idha lam yubqi aliman, mpaka itakapokuwa hakubakia mwana wa chuoni hata mmoja, hakuna msomi.
Au mpaka atakapokuwa Allah hakumbakisha msomi yoyote, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawaweka viongozi watu wajinga. Fasuilu, wataulizwa wajinga hao, faaftau bighairi ilmin, na wao watatoa fatwa bila elimu. Fadallu wa adallu, watapotea na watawapoteza watu. Wamepewa kipaumbele kwa sababu wasomi hawapo au wasomi hawakupewa nafasi. Wale wajinga wakachukua nafasi ile na wajinga wenzao wakawatanguliza. Matokeo yake ikawa ni kama vile wanavyosema a'ma yaqudu basira, kipofu akawa anawaongoza wenye macho. Sasa sijui atawaongoza watawafikisha wapi. Kwa hiyo itafikia wakati sasa hawa wajinga watafanywa kuwa ni viongozi ambao walijisomea wenyewe au hawana historia ya kusoma. Wataulizwa maswali na wao kwa ujinga wao watajibu, watatoa fatwa, watapotea na watawapoteza watu, watawapoteza watu. Fadhallu wa adallu. Sasa pia tufahamu ya kwamba namna ya usomaji si vile unavyodhania wewe kama unavyotaka wewe. Tunaposema kusoma dini ni lazima ukae kwa makusudi. Imma una moja mambo mawili, wasoma dini ili umjue Mola wako na itikadi yako ya sawasawa na namna ya kumwabudu Mola wako, alafu uwe mtu wa kawaida tu. Ukiamua namna hiyo ujifundishe mambo ya lazima, hapana vibaya juu yako, lakini ujue kwamba hutakiwi kuzungumza katika dini eti kwa sababu umesoma sekula sana, wajua Kiingereza sana, wajua sayansi sana, kwa hiyo wataka kuzungumza kwenye Qur'ani kwa mujibu wa sayansi uliyosoma shuleni kwenu. Unatakiwa uwe na adabu na dini. Kaa kimya, jifunze dini yako, uswali, ufunge, yale yanayokutatiza waulize wasomi. Ukitaka kusoma dini ili uwe msemaji wa dini sasa, basi ujue kwamba kuna adabu za kusoma na taratibu za kusoma na hatua za kusoma. Soma mpaka utaalamike. Wakati huo sasa ukishataalamika, watu watashuhudia hilo, wasomi watashuhudia hilo kwamba wewe una haki ya kusoma, una haki ya kusomesha. Sasa wakati huo una haki ya kuzungumza. Sema kuhusu dini ya Allah kile unachokijua. Lakini sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida kila mmoja kuingia katika dini akazungumza, kwa sababu ajua kitu fulani, ajua kwamba namna maziwa yanavyotengenezeka katika kiwiliwili cha mnyama, basi atakuchukua aya, hadithi na hivi aanze kuzungumza kwa Waislamu kwamba yeye shekhe. Haya ni makosa. Kwa hiyo jambo la pili ambalo ni jambo muhimu ni mtu kujifunza dini, ilmu. Ndio utakuwa na uwezo wa kupambana na changamoto ambazo zinakuelekea katika itikadi yako. Na jambo jingine katika hiyo elimu, lakini hii ni nukta ya tatu, kuujua mfumo wa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakapoamua sasa uifikishe dini ya Allah tabaraka wa taala, hakikisha unafuata mfumo wa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unafuata mfumo wa da'wa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na namna maimamu wa dini hii waliotangulia huko nyuma walivyoitangaza dini na namna dini ilivyopata izza, ilivyopata hishma, ikaenea katika miji. Kwa maana ya kwamba ni lazima uijue manhaji sahihi, mfumo sahihi wa da'wa. Leo kuna makundi mengi katika jamii iliyotuzunguka, jamii ya Kiislamu. Ndio kama nilivyotangulia kusema, kila kundi linavuta kwake. Wewe hutakiwi kujiingiza kwenye makundi. Jiingize katika ile njia aliyoilingania Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fuata utaratibu wake. Nayo ni njia tunaweza kusema kwamba ni manhaji sahihi ya as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, njia ya masahaba. Mtu yoyote anaposimama kulingania, Akawaita watu, au wewe mwenyewe unapokuwa umesimama kulingania kuwaita watu, basi hakikisha hutoki nje ya mfumo huu. Kuna baadhi ya watu wanabeza, wanasema kwamba huu ni mfumo dume au mbinu kongwe zilizopitwa na wakati. Kuna watu wanawalingania watu kwenye mbinu kongwe zilizopita na wakati, wanakusudia dawa hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, mimi nataka tuangalie matatizo ambayo yapo katika wakati uliokuwa nao hivi sasa. Waislamu tuko katika hali ambayo hairidhishi kwa upande fulani, tuko katika hali ya udhalili. Ukitazama nchi za Kiislamu, miji ya Waislamu duniani na kila mahali, Muislamu mmoja mmoja na vikundi vikundi, utakuta kuna malalamiko yapo ya kwamba twaonewa, twadhulumiwa, sisi ni wanyonge, sisi kadha. Hili ni jambo la kawaida kwa katika wakati wa leo. Sasa kitu cha msingi cha kufahamu ni namna gani tutajikomboa sisi na Waislamu wenzetu kutokana na hali hii. Sasa kabla ya kujua kwamba namna gani tutawakomboa watu, kwanza utakiwa ujue ni kwa nini sisi Waislamu tumefikwa na hali hii, tumekosea wapi? Bila shaka Uislamu ni dini ya izza. Mwenyezi Mungu Allah Tabaraka wa Taala ni mwenye izza, Mtume sallallahu alaihi wasallama halikadhalika, ushindi ni wake na heshima ni yao Allah Tabaraka wa Taala, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dini hii imeahidiwa kwamba itakuwa juu, itakuwa ni dini ya kuheshimiwa. Sasa kwa nini tuko hivi? Hili ni swala la kujiuliza. Iko wapi ahadi ya Allah kwetu sisi? Ni kwamba sisi tumesimama sawa sawa, Allah hakutaka kutekeleza ahadi yake, au sisi tuko kwenye makosa ndio maana ahadi haijatimia? Sasa watazame Waislamu leo walivyo katika ulimwengu. Je, katika upande wa tauhid na kumpwekesha Allah Tabaraka wa Taala wamesimama katika njia ya sawasawa? Je, wamesimama katika njia, Waislamu wamesimama katika njia ya sawasawa katika upande wa aqida, na wamesimama sawasawa katika upande wa ibada? Hakuna uzushi, hakuna shirkiyati katika dini. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa tujiangalie tu. Kama yapo basi tujue namna gani ya kuweza kuondolewa. Vipi tutawarekebisha Waislamu na kuwarudisha katika usawa? Kwa hiyo dawa yako iwe imejengeka katika msingi huo, au mlinganizi anatakiwa asimame katika hali hiyo. Kwa kweli maudhui hii ambayo nimeileta kwenu ni ndefu, na tuseme kama ilikuwa ndio naingia katika ile maudhui yenyewe sasa katika mahala pake, lakini pia kiasi nilichokizungumza pia nadhani itakuwa kimeeleweka kwa kiasi fulani, kwamba tunatakiwa katika kukabiliana na changamoto tulizokuwa nazo, tunatakiwa tuwe na ukweli kwa Allah Tabaraka wa Taala. Pia ni lazima tujifunze, na namna ya kujifunza nimeitaja kwa ujumla. Ikiwa wewe unataka kujifunza ili uwe mwenye kuabudu tu, utekeleze ibada zako, una mushkeli umuulize shekhe, hili ni suala. Wataka uwe ujifunze ili upate kuwa mlinganizi, hili ni suala jingine, na kuna taratibu za usomaji. Lakini watu wachunge adabu ya dini, wasizungumze katika dini bila ya ilmu, wala wasimsikilize mtu ambaye hana historia ya kusoma dini.
Tuendeleze, tunaweza tukaongeza dakika 10 au robo saa, maswali yatakuwa machache.
Sawa,
Tunaweza kaendelea kuongea kidogo kwenye maswali
hamna shida.
mpaka na nusu basi. Mpaka saa na nusu.
Kwa hiyo katika kumalizia dakika chache zilizobakia, narudi kusema tena, changamoto zinazotuelekea ni nyingi, na nyinyi mnasikia, mnasoma, mnaona namna jamii yetu ilivyo, matatizo yake.
Bila shaka haya yako mbele yetu, na kuna maswali mingi mtu anajiuliza katika nafsi yake. Nini tufanye? Jambo gani la kufanya leo? Mathalan, nitakuwa muwazi mimi. Kuna ambao wanaona kwamba hali tuliyokuwa nayo sisi Waislamu hivi sasa hakuna namna isipokuwa tupigane. Wako ambao wana fikra hizo, hii heshima ya Uislamu irudi, vita. Kuna ambao wanaona kwamba ili heshima ya Uislamu irudi ni lazima tuingie sisi katika zile nyanja za kisiasa, tupambane huko, alafu tutaleta mabadiliko huko huko. Kuna ambao wanaona kwamba migomo na maandamano hiyo ndiyo njia ambayo ya kuweza kuleta mabadiliko na kuamsha Waislamu. Na kuna wengine waona kwamba kawaida tu Uislamu ndio hivi hivi basi, haina haja nyingine yoyote. Kwani tutatafuta nini sisi? Tukubali tu matokeo yalivyo, namna ulimwengu unavyopelekwa, basi tukubali matokeo. Sisi tayari tushakuwa ni watu wa nyuma. Wako ambao wana fikra hizo na wanaona kwamba juhudi yoyote inayotolewa ya kuamsha Waislamu ni ukorofi. Na kuna ambao wanaona ya kwamba ili mabadiliko yaje ni lazima tubadilike sisi wenyewe kwanza. Na huu ndio mtazamo wa sawasawa. Haiwezekani tukapata mabadiliko katika jamii tuliyokuwa nayo, tukatoka katika hali tulionayo hii ya unyonge, kama sisi wenyewe hatukuamua kubadilika na wala hatukutoa juhudi za kuwabadilisha watu, kwa sababu swala la kubadilisha watu nyoyo zao, kuwatoa katika uovu kuwapeleka katika wema, kuwatoa katika uchafu kuwapeleka katika usafi, kuwatoa kutoka kwenye kughafilika kuwapeleka katika kuamka, kuamsha Waislamu na kuwarudisha katika dini yao, si suala la siku mbili wala miezi 10 wala miaka 20. Ni jambo ambalo linahitaji juhudi endelevu na liwekewe misingi imara, ikiwa miongoni mwa hayo ni misingi ya elimu, kuifunza jamii irudi katika maadili yake na dini yake na itikadi yake. Tukirudi katika Uislamu wa sawa sawa kimaarifa na elimu, na nyoyo zetu zikabadilika, tukawa katika msimamo wa sawa sawa, Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi mabadiliko. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwa hakika Allah hayabadilishi mambo yaliyokuwa kwa watu mpaka wao wenyewe wabadilike. Kwa hiyo hata ukisema tupigana, maadamu hatujabadilika hauwezi kupata nusra. Na katika maudhui hii mimi nimezungumza mara nyingi sana na nimetoa mifano mingi ambayo ni hai, namna vijana walivyochochewa katika maeneo mbalimbali, katika nchi mbalimbali, wakaingizwa katika mikumbo ya kisiasa, wakaingizwa katika mambo ya mapigano, wakiambiwa kwamba hii ni jihadi fi sabilillah, tusimamishe daula, tusimamishe kadha, tusimamishe sheria. Matokeo yake zile juhudi ambazo zilikuwa zikitolewa za kuwalingania watu zote zikapotea, dola hakuna, la bid'ata kasaru wala sunnata nasaru, la dina aqamu wala dunia asabu. Ikawa watu hawakuweza kuivunja bid'a wala hawakuweza kuisimika sunna, hawakuweza kuisimamisha sheria ya Allah tabaraka wa taala, wala dunia hawakuipata. Na haya nimeyatolea mfano nchi kama Algeria na sehemu nyingine mbalimbali. Leo kuna nchi kama Misri, kuna nchi kama Libya na nchi nyingine mbalimbali. Waislamu wanaingizwa katika baadhi ya mambo, wanaambiwa hii ni jihadi, piganieni ili sheria ya Allah tabaraka wa taala isimame, na hali ya kuwa wao wenyewe hawako katika mabadiliko. Waislamu wanaposimama katika kupigania dini ya Allah, Allah huwapa nusra na dini ya Allah inapata ushindi. Na dini, mambo haendi kwa hamasa, dini haipelekwi kwa hamasa na jazba. Na mara nyingi utakuta wahanga wa jazba hizi na hamasa hizi ni vijana, hasa vijana ambao wako mbali na ambao hawakusoma dini, wako mbali na dini, wanatiwa hamasa, wanalipuliwa, wanaingizwa katika misimamo bila wao kujua, na kuanza kuwatukana maulama na wale wenye kusoma kwamba hawa ni waoga, tuachieni sisi wenye dini yetu. Sasa hawa ni waoga, mashehe kaeni pembeni.
Ikawa yule anayezungumza mambo ya siri za kiserikali na mambo kadha, mipango inayopangwa dhidi ya Waislamu, aonekana ana elimu na ndiye wa kusikilizwa. Sio shekhe anayezungumza akawaambia hapana, utaratibu ni hivi na hivi na hivi, hii ni makosa, aonekana huyu ni muoga, huyu kibaraka. Kwa hiyo dini haipelekwi kwa mawazo ya watu na hamasa za watu. Na yatosha matukio yalijitokeza ulimwenguni kuwa ni fundisho kwetu sisi Waislamu katika nchi za Kiislamu, katika baadhi ya nchi za Kiislamu walikuwa wakiishi kwa raha na amani na utulivu na hali nzuri ya maisha. Hatusemi kwamba watawala wao walikuwa nao ni wasafi. Katika baadhi ya nchi utakuta watawala walikuwa ni wasusuavu, madhalim, wakiwadhulumu watu haki zao. Lakini wewe ukisoma vitabu vya itikadi za Ahli Sunnah wal Jamaa, wafundishwa namna gani utaamali na uishi na mwanachuoni na mtawala huyo. Katika miongoni wa miongozo wanaopewa Waislamu ni kwamba unapoishi katika nchi ambayo mtawala wake ni dhalim, basi waambiwa ufanye subra. Wa in darabak wa akhadha malak, hata kama mtawala huyo atafikia kiwango cha kukupiga wewe kwa dhulma na akakupokonya mali yako, fasbir, fanya subra, fasma wa ati, sikiliza, kuwa msikivu na kuwa mtiifu. Usitake kulipiza kisasi au ukafanya khuruji, ukafanya uasi kwa sababu mtawala huyo amekudhulumu wewe haki yako. Sheria yakwambia hapana, tulia. Na kukaa hivyo huambii kwamba wewe ni muoga, bali unalinda maslahi ya umma, nayo ni damu za watu. Sasa angalia Libya, walikuwa wakiishi katika hali ya amani na hali ya furaha na maisha mazuri. Mtawala alikuwa dhalim, wakati wa fitna na watu wa kimagharibi wenye misimamo ya dini wakasimama wakasema ni lazima tupate mabadiliko, na mabadiliko ni lazima tufanye maandamano, aondoke madarakani. Watu wakaingia kwenye maandamano wakishinikiza rais lazima ajiuzulu. Vita vikaanza, rais akaanza kushambulia watu na jeshi lake, na watu wakasimama dhidi yao, wakaanza kupambana. Iko wapi Libya leo? Iko wapi Libya leo? Sasa hivi ndivyo wanavyotaka makufar, makafiri wanavyotaka kuurudisha nyuma Uislamu na kuivunja miji ya Waislamu. Angalieni Syria. Mtawala wa Syria ni Mshia, Shia Nusairia, Bashar al-Assad. Ahlu Sunna walikuwa wakiishi katika hali ya udhaifu na wakikandamizwa katika miji yao, hakuna maendeleo. Hawakufanya subra, wakashawishiwa na nchi za kimagharibi, wakaanza maandamano, vita. Leo iko wapi Homs? Hims ilikuwa ni katika miji mikongwe, Halab, Halapo. Iko wapi? Miji imevunjwa, watu wameuawa. Bashar al-Assad iko pale pale, ukandamizaji unaendelea na mauaji yanaendelea, hakuna maslahi katika umma. Nani atakayebeba dhima hii? Masri kadhalika, Misri na nchi mbalimbali. Sasa sisi hatupati akili. Ikiwa leo katika mashule au katika vyuo wafika wakuta mandhari kama hizi za vijana, vijana wavaa kanzu, mambo haya hayakuwepo kabla ya hapo. Vijana waswali, wana ghera kujifundisha dini. Tunaamini ya kwamba juhudi hii ikiongezeka miaka na miaka, baada ya miaka 20, mabadiliko ni makubwa sana, kwa sababu hawa ndio watakao kuja kuwa viongozi kesho na kesho kutwa. Kwa ni juhudi ya kuleta mabadiliko ambayo tunasema ni bati, lakini akidi al-maf'ul. Ni juhudi ambayo inaonekana inakuwa taratibu, lakini athari yake ni kubwa kuliko leo anasema hapana, tusikubali, tuandamane, tupigane, tuanzishe jihadi, tujenge mji wetu huko, tujifiche porini, tufanye hukumu ya kisheria. Wewe wajua wapigana au wapambana na nchi gani? Wapambana na nani? Wewe wajua umejiandaa vipi? Maana ukitaka kusema kwamba lazima jihadi sasa hivi, ni lazima umjue kwanza adui yako amesimama vipi, kiujasusi, kisilaha na propaganda na mambo mbalimbali. Alafu wewe ujitazame uko vipi kwa upande wa Allah tabaraka wa taala na jamii iliyokuzunguka. Je, nusra ya Allah inaweza kuja kwako? Sasa masala ya hamasa hayatakiwi katika dini.
Na walinganizi wengi wamekuwa wanalingania kwenye hamasa. Leo vijana wanashawishiwa, nazungumza wazi, vijana wanashawishiwa kwamba watoke jihadi fi sabilillah. Wapi? Somalia. Hawa wazungumzaji wenyewe wako mitaani, hawendi, wako mitaani. Sisi tunasema jihadi katika Uislamu iko. Jihadi ni kama vile haji unavyoiona pia iko, lakini haji, jihadi, zaka zote ni ibada, zina masharti. Na moja katika masharti ya ibada hizi ni al-istitaa, uwezo. Asiye na uwezo, kama ni kikundi cha watu, watu wa mji fulani hawana uwezo, basi ile ibada imeondoka kwao. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa kiasi mwezavyo. Ikiwa hamwezi kupambana na adui yenu, pambaneni na nafsi zenu. Sasa hawa ambao wanasema jihad, wao wenyewe wako mitaani. Mbona wendi wewe? Mimi sijapata ndio tuzungumza uwezo. Na kama ungekuwa ni wa kweli, basi wangekwenda wao kupigana hiyo jihad. Sasa wewe mwanafunzi, wewe kijana, ukiwa una ghera na dini yako, soma dini yako kwanza. Jifunze namna gani utamwabudu Mola wako. Nitaishia hapa kwa sababu muda ambao nimeongezewa umekwisha, na nimeambiwa kuna maswali. Katika muda ambao nimepewa nimeambiwa nifikie na nusu. Kwa mujibu wa kwenye saa yangu bado dakika 2, lakini kwa saa ya mkononi inaambia nusu tayari. Nadhani hii saa ya mkononi iko mbele kidogo. Sasa nawaambia, namalizia kwa kusema kwamba nasaha zangu kwenu nyinyi na kwangu mimi binafsi, changamoto hizi ambazo zinatuelekea katika mujtama tuliokuwa nao, hasa katika upande wa kiitikadi na misimamo ya dini, tiba yake ni kusoma. Changamoto nyingine zote nimeziacha, mambo ya kimaadili, changamoto katika mambo ya kijamii na maisha, hizi nimeziacha. Nimegusa nukta tu moja tu ambayo ni changamoto katika upande wa kiitikadi. Dawa yake ni kusoma katika misingi niliyoitaja ambayo ni misingi sawa sawa. Tukifanikiwa katika hilo, basi tutakuwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Pia namalizia kwa kumwomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki na atuonyeshe hidaya na mwongozo wa kufika katika haki. Na kwa wale ndugu zetu ambao wanatarajia kufanya mitihani, basi Allah tabaraka wa taala awape mafanikio mema, awafanikishe wafaulu vizuri kwa maslahi yao na wazazi wao na familia yao, pia kwa maslahi ya dini yetu. Pia nasema pia kuna mulahadha ambao nimeuona hapa mbele yangu, si vibaya kuugusia na itakuwa si sawa kunyamazia kimya. Kwa vijana ambao walikuja wakuonyesha michezo ya kikakamavu hapa, mchezo wa karate, kuna hali fulani ambayo iko katika sheria ambayo si sawa sawa, na haya ni mambo yaliyozoeleka, lakini najua kwa sababu watu hawajui mambo mengi katika mambo ya dini, kwa hiyo ndio munasaba kama wa kufundishana. Kwa mfano, kuna salamu za kwenye karate, maamkizi yale, utakuta maamkizi yale kinyume na tauhid. Sujda au sijda na rukuu haifanywi isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo haifai kwamba has ukainama ukamuinamia yule anayekuamrisha au kujinamia wewe mwenyewe, haifai isipokuwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na hii kwa sababu ni mifumo ambayo imeigwa kutoka mashariki sana na magharibi pia vile vile, kwa watu ambao wako mbali na Uislamu, na sisi tukabeba tu. Kwa hiyo sio lazima kwamba ili ujue karate basi lazima urukuu, wala haihusiani kabisa. Kwa hiyo na wanasihi wale ndugu zetu kwamba jambo hili wanaweza wakaliacha, hata ishara ya kwamba warukuu pia haifai. Na hii ina fatawa za ahlul ilm, wanawachuoni wakubwa wametoa fatwa hizo kwamba jambo hili halifai, ni kinyume na misingi ya tauhid. Na mengineyo inshallah tafuatia katika upande wa maswali. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Na hizo zilikuwa ni nasaha kutoka kwa Mfadhil Sheikh Qaasim Mafuta, nafikiri tumepata faida inshallah. Sasa kipengele kilichofuatia sasa hizi ni kipengele cha maswali. Sasa nitaka tu kutoa nani kidogo hapa. Najua kuna maswali mengi sana, lakini kutokana na muda nafikiri tumeingia huko, nafikiri ilikuwa ni saa 4 hivi, wengine wameingia saa 3, wengine saa 4, wengine saa 5. Sasa
Wabarakatuh. Swali langu lipo katika masala mazima ya jamaa. Katika misikiti mingine huwa wanaamrisha kwamba kuna jamaa zaidi ya mbili. Sasa mimi nauliza Mheshimiwa mgeni rasmi, je, inaruhusiwa kuswaliwa jamaa mbili katika msikiti mmoja ambao jamaa tayari imeshapita, wakaja watu ambao wamechelewa waswali tena jamaa? Je, inakubaliwa? Hilo ndio swali langu. Asante.
na nafikiri swali.
Tayib, bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hili suala hili ni miongoni mwa mambo ambayo yana ikhtilafu kwa Waislamu, yani kwa maulama. Jambo hili ni katika mambo ambayo yana ikhtilafu kwa wanawachuoni. Wako ambao wanasema jamaa, msikiti ambao una imamu ratib, yani imamu wa kudumu aliyechaguliwa kwamba huyo ni imamu hapo, akishaswalisha swala ya jamaa haitafaa kwa watu wengine kuja kuswali jamaa ya pili. Huu ni msimamo wa baadhi ya wanawachuoni, hasa tena wanawachuoni wa zamani na wanawachuoni wa sasa. Na pia kuna msimamo unaosema kwamba itafaa lakini kwa dharura, ikiwa wale waliokuja wamechelewa kwa udhuru wa kisheria. Kwa mfano, wamekuja kutoka safari, waingia swala ya jamaa ishaswaliwa, basi wataswali kwa jamaa. Au wamekuja pengine mtu alikuwa hakusikia adhana, amepitikiwa, amesahau kwamba muda umeingia na adhana hakuisikia, na mwingine kadhalika, wakakutana kwa udhuru huo wanaweza wakaswali. Almuhimu ni kwamba wameruhusu wanawachuoni kwa udhuru wa kisheria, hata kama msikiti huo una imamu wa kudumu. Lakini ikitokea mathalan pana mzozo, kuna watu wengine wanaona kwamba hatuwezi kuswali nyuma ya mtu fulani, pakatokea magenge mawili, makundi mawili, ikawa kundi moja la subiri kundi la pili liswali, alafu ndo wao wengine waswali. Hali kama hii haitakiwi. Sijaona katika wanawachuoni walioruhusu hali kama hii, na hali ya kuwa msikiti una imamu wa kudumu, ikawa watu washaswali, kuna kundi jingine nasubiri watu waswali, alafu waingie waswali, hawa watakuwa kwenye makosa. Kadhalika wale ambao wanazembea, swala yaadhiniwa, yeye amekaa pengine za drafti au angalia mpira, alafu swala imekimiwa, yeye bado anaendelea mpaka swala imekwisha, yeye anakuja msikitini. Watu kama hawa hawapewi udhuru pia vile vile. Kwa hiyo jambo kama hilo takiwa liangaliwe. Ama misikiti ambayo iko barabarani ambayo haina maimamu wa kudumu, katika nchi yetu msijaona sana, lakini katika baadhi ya maeneo ipo misikiti kama hiyo. Yaani kwa maana misikiti imejengwa katika vituo vya mafuta, petrol station mathalan, pamejengwa mswala mathalan kwa ajili ya wasafiri, wanaingia hawa wanatoka hawa, wanaingia hawa wanatoka hawa. Katika baadhi ya barabara njia yapo mambo kama haya. Msikiti kama huu ambao hauna imamu ratib, basi haishurutishwi, hakuna masala, haijakatazwa watu kuswali jamaa zaidi ya moja. Na haya mara nyingi utaona katika mathalan kama nchi ya Saudi Arabia, labda baina ya Makka na Madina, pana misikiti mingi njiani kwa ajili ya wasafiri, haina imamu ratib, imejengwa kwa ajili ya wasafiri. Kwa hiyo kila anayefika pale, kama yuko wako wawili na zaidi ya hapo, wataswali jamaa. Hilo halijakatazwa. Tutazungumza hii misikiti ambayo ina maimamu wa kudumu, hapo maelezo yake ni kama nilivyotangulia kusema.
Kwanza kuhusu swala la ndoa, katika sheria ya Kiislamu, sheria ya Kiislamu inaruhusu mtoto kuolewa. Yaani ametaja mtoto kama miaka 7, miaka 9, sheria inaruhusu, bali kuna baadhi ya taratibu ambazo zinatajwa namna gani mtu ataoa na taratibu zake zinakuwaje na ataishi naye vipi. Hii katika Uislamu limetajwa na liko wazi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bibi Aisha akiwa umri wake ni miaka mingapi? Akiwa na miaka 9, sio 9 sinin, 9 sinin, miaka 9. Ama katika kwa mujibu wa sheria za kimagharibi alikuwa miaka 7, miaka 9, miaka 7. Watabanna biha wa hiya ibnatu 9 sinin, amemoa akiwa miaka 7 na akaanza kuishi naye akiwa na umri wa miaka 9. Almuhimu katika sheria ya Kiislamu hili jambo limeruhusiwa. Ama katika sheria za kimagharibi ambazo pia zinafuatwa katika nchi zetu hizi, wanasema mtoto wa kike hataruhusiwa kuolewa mpaka afikishe miaka 18. Lakini hizi ni sheria wameziweka wao tu. Kwa katika sheria ya Kiislamu ni kinyume na hivyo. Kwa hiyo hili la swali la kwanza nimelijibu kwamba ipo yafaa katika Uislamu, kwa sababu utaka kujua yafaa au haifai. Yafaa katika Uislamu, kwa maana katika Uislamu jambo hilo limeruhusiwa. Swali la pili kuhusiana na wema anaofanya mtu kafiri, kwa kuisoma aya katika suratu Zilzal, na aya hii haipingi au haipingani na kutokulipwa kafiri, kwa sababu hapo yote mtu atalipwa katika wema wake kwa sharti ya imani. Mtu atalipwa wema wake, atalipwa wema kwa sharti ya imani. Lakini mtu atakapokuwa si mu'min, akiwa si mu'min na akafanya wema, basi huko akhira hatapata chochote katika mambo ya kheri, bali atakwenda katika moto. Na pengine Allah akamzidishia tu katika dunia yake kwa yule wema aliofanya wa kidunia, lakini mbele ya Allah ni moto. Waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura. Na yule anayetaka akhira akaihangaikia katika mahangaiko yake na hali ya kuwa ni mu'min. Hilo ni sharti. Kama si mu'min basi hapati kitu. Kwa hiyo katika masharti ya kulipwa wema huko akhira ni mtu kuwa mu'min, kwa maana kwamba kafiri akifanya amal kama anavyosema Allah, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnaha haba'an manthura, min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Tutatanguliza, tutaelekea yale ambayo wameyatanguliza katika amali, kisha tutayafanya kuwa ni vumbi lenye kupeperuka, kwa maana amali zao zote zitakuwa zimepeperuka patupu, hazina kitu. Hili ni suala la pili, kwamba kafiri anapofanya amali, amali yake haitakubaliwa. Suala la tatu ni kuhusu shoga au ushoga katika jamii. Katika mambo ambayo yamepigwa vita na Uislamu ni suala la ushoga, bali si ushoga tu, hata mtu ambaye ana tabia za kike, mukhannath wanamuita, ikawa wengine wanasema na homoni za kike, ikawa anakaa na wanawake, sauti yake ya kike na hivi na kujivunja vunja kike kike. Watu kama hao mukhannathini wanatakiwa watolewe katika majumba na watu wasikae nao. Sikwambii mtu mukhannath ambaye ni sasa ni shoga na anakuwa ni maarufu kwa vitendo hivyo. Katika hukumu na sheria ya Kiislamu, huyu mwenye kufanya haya ikibainika kwamba afanya hivyo, yuqtal haddan wa ta'ziran, yani man amila amalan amala qaumi lutin faqtulu fa'ilan wal maf'ulan bih, mtakayempata anatenda vitendo vya qaumi Lut, basi muweni mwenye kufanya na mwenye kufanyiwa. Na inapotoka hukumu hii haina maana kwamba watu wajichukulie hukumu mikononi, kama vile wanavyofanya kwa mwizi. Mtu kaiba, watampiga mawe, watampiga mapanga, kisha watamchoma moto. Haya ni mambo ya kinyume, ni mambo kimakosa.
Sasa pia katika hili sheria haiendi namna hiyo kwamba mtu aamua tu kwamba huyu kwa sababu afanya vitendo vya kaumu Lut basi tumuue, kwa sababu hiyo hukumu ya kuuawa pia kwa wazinifu nayo pia ipo kwa wale waliooa, na wale ambao hawajaoa watatandikwa bakora. Lakini ni nani mwenye mamlaka na hukumu ya kufanya hivyo? Ni viongozi ndio wanaosemeshwa katika hili. Sisi letu ni kuamrisha na kukataza kwa kadiri ya uwezo wetu, na kama kwenye nyumba zetu tutawatoa. Na haifai kwa Muislamu ikawa rafiki yake ni shoga. Na katika mujibu, kama nyumbani kwako wamfukuza tuende zake, unamfukuza baada ya kumpa nasaha na kutafuta njia mbalimbali za kuweza kumrekebisha, zimeshindikana, mfukuze tu, atakuharibia watoto. Kwa hiyo watu kama hao haifai kukaa nao na kuwafanya kwamba ni marafiki, ikawa mimi rafiki yangu fulani lakini shoga. Ama katika mila nyingine na dini nyingine wanaona kwamba hili si tatizo, wale ni binadamu tu, na ndio maana wakaruhusu mpaka katika baadhi ya viongozi wa dini utakuta mtu ameolewa, ingine ni mtu mhubiri katika dini ana mume shoga yeye, au kiongozi waziri au nani shoga. Haya mambo kama haya katika dini, katika Uislamu hakuna. Au ikawa mpaka kuna baadhi ya makanisa yabariki ndoa za watu waliooana jinsia moja, wanaume watupu, ikawa kuna shoga na basha wake, alafu anakuja mbele ya padri anawaozesha. Haya ni mambo kinyume kabisa. Hizi ni fikra za kina Paulo waliokusudia kuharibu dini. Kwa hiyo katika Uislamu hilo halipo, hakuna masala hayo, na wala tusiruhusu katika jamii yetu kwamba wana haki na nini. Watu watakiwa wapige vita kwa kiasi kikubwa sana mambo kama haya yasitokee. Na hawa wanaofanya hivyo kama ni viongozi kina nani wanafanya hivyo kwa sababu hawaja yaliyotokea si kwa watoto wao. Leo jalie kwamba huyu ni kiongozi, mwingine ni waziri au nani, mtoto wake shoga, hawezi kusema kutetea kwamba ana haki, kwa sababu ni fedhea kwake. Kwa ni mambo ya kifedhea yasiyotakiwa, yasiyokubalika katika jamii ya Waislamu, pia katika jamii ya Watanzania ni jambo ambalo halikubaliki. Kwamba Allah tuhifadhi na uchafu huu.
Mashekhe, swali la mwisho, tubakize swali moja la mwisho. Warembo tatufanyia samahani kidogo, kwa sababu tuombe sisi walipa sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, mimi nilikuwa nataka kidogo kuhusiana na swala la mwezi, hasa hasa pale ambapo wakati wa kufungua na wakati wa mwezi unapotoka au wafunga na unapoisha watu wafungue, kwamba inakuwaga ile tunakuwaga na mwezi ule wa kitaifa na mwezi wa taifa. Sasa mimi kidogo na mashaka na mawazo au maelezo kidogo tofauti kwa watu tofauti pia, lakini bado sijajua. Kwa hiyo nakuomba utupe ufafanuzi juu ya hili.
Na huyu anataka kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na habari za mwezi, basi inshallah tupeleke kwa shehe kwa ajili ya ufafanuzi inshallah.
Tayib, na mimi kwa upande wangu nilikuwa sifadhilishi sana masuala kama haya, kwa sababu ufafanuzi wake ni mrefu. Ufafanuzi wake ni mrefu, alafu masala ya dini hayako katika masala kwamba mimi sijakinai, mimi hivi, yani hayako katika mlengo huo. Na haya niliyozungumza katika maudhui yangu ambayo nimeizungumza, hizi changamoto za vijana hasa katika masala ya itikadi, nilijua maswali mengi yatatokea hapa kutokana na hali ambazo zimejitokeza katika jamii tulionayo, lakini naona maudhui niliyozungumza mmeikwepa kabisa, ima hamkuielewa au haikuwafurahisha au mmeelewa zaidi ya vile nilivyozungumza, pengine mara tatu yake, mara nne. Kwa hiyo hamuhitaji maswali ndani yake, lakini ilikuwa kama vile nimeichokoza maudhui hii, na ni ndefu na ni pana kama nilivyotangulia kusema. Ina maana kuna mambo mengi ilikuwa yahujiwe, yaulizwe.
Pate ufafanuzi, na mimi nilitegemea kwamba katika maswali nitatoa ufafanuzi zaidi katika vile ambavyo sikuweza kuvizungumza katika dakika nilizopewa, lakini naona mnazalisha mihadhara mingine ndani ya muhadhara au mada ndani ya mada husika. Swala la mwezi nimetangulia kusema ni swala ambalo lina mzozo, lina ikhtilafu baina ya wanawachuoni, na sio la jana na juzi, masala ya muda mrefu. Anayetaka ufafanuzi zaidi, nadhani ni vizuri akahudhuria kwenye darasa za kielimu, atapata ufafanuzi katika hili. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
Na tumsikia shekhe anataka kufafanua zaidi masuala ya mwezi, kufungua, kufunga, kufanyaje, basi inshallah atatembelea inshallah nyumbani kwake au atahudhuria katika darasa za kielimu zaidi mpaka kufafanuliwa. Sasa nafikiri alasiri na approach, nafikiri hapa ndio utakuwa mwisho wa sasa hivi nafikiri ni wakati wa maakul. Kwa hiyo niseme tu kwanza hafla imeisha, lakini nafikiri mtu ambaye atakayefunga hafla ni ndugu Amiri wa jumuiya hii ya Tanga Technical School, kwa kuwashukuru wageni waalikwa na kufungia inshallah dakika 2 kufungia.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza napenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alitujalia mpaka wakati huu tumeweza kumaliza ama tunaelekea kumaliza hafla yetu kwa amani kabisa, na vile vile tunatoa shukrani kwa wote ambao wamejitahidi kuhudhuria ama wale ambao wamesaidia kwa njia moja ama njia nyingine katika kufanikisha shughuli yetu hii, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kheri kutokana na haya mliyofanya.
Nafikiri hafla imeisha.